Akizungumza wakati wa kongamano la kila mwaka la Kepsha lililofanyika kaunti ya Busia mwaka huu, mwenyekiti wa kanda Tobias Omusale alihutubia wakuu wa shule kutoka maeneo mbalimbali ya kanda ya Magharibi. Alieleza kuwa serikali inastahili pongezi kwa kuajiri walimu wa shule za sekondari za chini JSS, hatua ambayo alisema itaimarisha sekta ya elimu.
History, tumepata employment ya junior school teachers wengi sana mara ya kwanza. Tulikuwa na walimu wachache. Serikali imefanya kazi kuemploy. This is history. They have made history. I want to thank His Honorable Daktari President Ruto for the
Kauli yake iliungwa mkono na mwenyekiti wa kitaifa wa Kepsha Ali Fuad, ambaye alibainisha kuwa bila kuwepo kwa miundombinu ya kutosha kama vile maabara ya sayansi, malengo ya CBC hayawezi kutimizwa kikamilifu. Fuad alitoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka kushughulikia pengo hilo la miundombinu.
Unajua the backbone, msingi na uti wa ugongo wa CBC ni junior school. At junior school ndio mwanafunzi anaweza kuchagua pathways zake, kama ataenda STEM, ataenda sciences nyingine zile, hiyo inafanyika katika junior school. Na iwapo hatutawekeza vilivyo katika junior school, basi tutakuwa tunapotea. We need to invest more in junior school for CBC to be a success.
I went and I also raised it with the president. And he told me the letter you are speaking about, which is from Mbadi, is my letter. So what do you do? Hey, he said he's the owner of the letter, taking away the A in A money, which was going for promotion. So we had to agree that we get middle, and that's why we got half of the money go to promotion, plus the 1 billion, and that's why we were able to promote the 25,000 teachers. Otherwise, we would have promoted 6,000.
Hotuba za viongozi wa Kepsha zilisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali na wadau wa elimu katika kuboresha mazingira ya masomo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Busia, jina langu ni Faith Nyongesa.